Mojawapo ya pendekezo mule ndani ni kusema chama kijitenge na wanachama wenye makandokando ya ubadhirifu. Ni wakina nani wanajitenga? Yeye ni mojawapo. Kwa kimsingi, na kipindi kile ile approach ya haja na hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi inatoka na pendekezo la kwamba hatuwezi kuendelea hivi hivi, baadhi yetu watu wachafu. Kwa wale watu wachafu ni lazima watoke nje ya chama. Nani anatoka na anaacha dhamana kwenye chama? Ndio kipindi kile wanaita habari ya kujivua gamba. Lilikuwa nani? Gamba linafahamika. Mnyonge muoneeni haki yake. CCM inatakiwa ambayo yaliteteresha ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kila mtu anamjua, kila mtu anamjua. Ngoja niwakopie link wengine ambao watakuwa wanafuatilia kule kwingine. Kila mtu anamjua. Sasa mimi akija kusema nimevamia, mimi nasema huyu bwana, lakini tumwache, kwa sababu mimi nimevamia, lakini nimevamia vikao vimenipa heshima, dhamana, na mimi nikapokea kwa unyenyekevu, na ninakuja kwenye chama. Huyu jamaa hajui, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Musoma, ambapo pale zamani zile tuna dabo. Nilikuwepo mjumbe wa kamati ya siasa, umeelewa, ya halmashauri kuu ya wilaya ya Musoma mjini, na mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya ya Musoma vijijini. Niko pale tunaweka mambo mustakabali wa chama kwenye ngazi hiyo ya kiwilaya. Nikatoka hapo nikawa mjumbe wa kamati ya siasa kwa muda mchache, mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya, halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, hapa Kinondoni hapa. Kinondoni niko pale, na baadaye mwezi mmoja miwili inayokuja nikawa mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri ya wilaya mpya ya Ubungo. Ubungo pale. Sasa unaposema huyu jamaa sijui alitokea wapi, alitokea wapi, alitokea wapi, ni vizuri akauliza wenzie, eti jamani, huyu ndo nani? Huyu jamaa mnamjua? Ametokea wapi? Na nini? Usiende tu ukasema huyu ni mwepesi, hakijui chama chetu, ila ana jambo limemgusa sana moyo, akashindwa kustahimili, akaamua kujitokeza hadharani aje kupambana, kumzuia huyu Polepole ambaye anaonyesha kwamba anataka kuteteresha maslahi fulani hivi. Ni kweli mimi nimejipanga kabisa. Kama nilikataa mshahara wa serikali nikasema, na hii nimewaambia wazee kadhaa, nimemwambia mzee Mangula kabla ya kujiuzuru huku, nimemwambia mzee Mangula, samahani kwa kumtaja, sijamuomba ruhusa. Nimemwambia mzee, mbona mnakaa kimya? Leo nitasema mzee Mangula ndo akaniambia, usijiuzuru, ni vizuri kubaki kwenye system. Mimi kubaki kwenye system kama mambo ya nchi yangu yanakwenda vibaya. Na mwingine ni mzee Butiku amezungumza naye, nitamwambia kwa sehemu, nimeongea naye zaidi ya mara 4, namwambia mzee Butiku mambo yangu ya kikazi na namna ambavyo hayaendi, alafu nikamwambia na huku nyumbani mbona tunaona mambo yako hivi, mtihani hapa, mtihani pale, mtihani kule, mtihani kule, mseme vipi? Yeye ndo alikuwa ananiambia ngoja tuendelee kufanya monitoring. Sasa mimi namwamini sana mzee Butiku kwa kweli, namwamini sana. Leo tutawatajia, namwamini mno, tusifanye monitoring. Mimi naondoka zangu Havana, naendelea kuchapa kazi kule, tunafanya vitu watu hawajibu. Baadaye nikapata nafasi na nimerudi.
Sasa namwitaga Mkulu, Mkulu vipi? Mbona hamsemi? Vitu vinaharibika, inakuwaje? Na hii ya mkutano mkuu amejipitisha bila kufuata utaratibu, inakuwaje? Tena nasikia kuna kesi, kwa nisizungumze sana. Anasema tufuate tuone namna. Sasa siku moja waziri wamezungumza pale, wanaulizana shida ni nini? Anasema shida ni uongozi. Kwa kwenye CCM wanazungumza hivi vitu, inaonekana ambaye labda hahusishwi kwenye haya mazungumzo ni rais peke yake. Kwa mie dhambi yangu niliyoifanya, masikiliza rais, Kwa mimi nitamuuliza ndugu yangu Rosana na kauli yake, siasa za maji taka. Chama kimefanya utafiti, kimeona watu wabaya wamejaa kwenye chama na hawachukuliwi za nuru mbele ya watu. Kwa ulijiuzuru kwa heshima au kwa sababu zilizokulazimisha kwamba ukiendelea kuwepo bwana tutaanguka wote. Kwa ni vizuri ikafahamika, lakini nataka kutafuta hii maneno, niwachezeshe video moja hivi ambayo video file imeshapatikana hapa. Maneno haya yasiwe ya kwangu mimi ili yeye mwenyewe mumsikilize na mtu mwingine ambaye anaweza kuwa mtu wa maana zaidi kusema. Kwa hiyo tutasikiliza hiyo video kidogo, halafu mtaelewa maana yake nini. Sikiliza hii video kidogo, ni sehemu ya kwenye CCM mtandao huu imewahi kuasisiwa na kutengenezwa katika CCM Mapinduzi. Twende kazi hapa.
Sasa nimelala late nchini. Sasa nilikuwa nimevaa kama leo vipi jamani, mbona asubuhi asubuhi leo? Sasa sisi tumekuja hapa tunazungumzia habari ya kuchukua fomu. Sasa fomu zipi? Hizi za kugombea urais. Kama mimi sina interest. Lowassa huyo ana interest. Mwambieni Lowassa aende. Lowassa anasema na wewe kama huendi na mimi siendi. Kwa imekuwa sasa tumefika mahali tunabishana tu. Basi tukaanza usipoenda siendi, usipoenda siendi, usipoenda siendi. Nikakumbuka na yale ya jana. Kaona labda hivi labda kama vile kuna kamtandao hivi, kuna ka coordination hivi basi. Kwa hiyo ndio nikasema jamani, nikamwambia lakini sasa mimi sasa hivi ni waziri wa fedha, nashughulika na budget. Ukishaenda kuchukua fomu wakati huo unatakiwa uzunguke upate signature za watu za wana CCM 250 katika mikoa 10. Miwili kati ya hiyo ni ya Zanzibar. Sasa mimi sina time ya kuzunguka. Na muda wenyewe tubakia nao muda mdogo ili tutoe budget. Kama mimi nikisema nikianza huu mzunguko huu, nikianza huu mzunguko, bajeti haitasomwa. Sasa bajeti isiposomwa ni kwamba nchi nzima imekwama kwa sababu waziri wa fedha anatafuta urais. Akasema basi. Wakasema wewe kajaze form tutengeneze utaratibu, wala huna haja ya kuzunguka. Kaona kila ukipiga hivi wanajibu hivi. Mwishoni tukakubaliana, okay fine, basi twendeni, twendeni, twendeni. Wacha twende. Sasa kitu tumepanga leo hii. Leo hii yani tuondoke leo twende. Sema leo hii twende.
Sasa tunakwendaje? Sasa tumepanga utaratibu wa ndege.
Haya. Kwa hiyo kwa kimsingi wanamtandao wenyewe mumewasikia, na nitawafundisha kitu kimoja mjue kuhusu CCM. Ni mwiko kuutafuta uongozi nje ya utaratibu rasmi ulioandikwa kwenye katiba, kwenye kanuni na katika desturi zetu nzuri za Chama cha Mapinduzi. Hapa unasikia kuna kikao nje ya taratibu rasmi zilizokubalika za chama, kikatiba, kikanuni na desturi nzuri. Wanapanga kutengeneza kiongozi nje ya utaratibu wa chama. Na unasikia mtandao ulikuwa una coordination huko pale. Na wako hawa ndio wale wakuu. Then kuna jamaa zao wengine wanaendelea, halafu wana vijana wao. Kuweni makini mno. Kuweni makini mno. Ni kamtandao kakubwa. Kakubwa kwenye kubwa. Hawa mara nyingi anapoteua watu tunajua barabarani kabla mtu hajawa. Na mimi nimekuwa ikinisumbua. Kwa nini barabarani tunasikia fulani atakuwa fulani, halafu baadaye fulani anakuwa fulani, mpaka nafasi nyeti unasikia tena baadaye bwana fulani atakuwa fulani. Basi unajua ni maneno ya barabarani, muda unafika fulani anakuwa fulani. Nauliza, unajua urais Mama Samia hashei na mtu yoyote, ni yeye peke yake na Mungu wake. Kwa kama anayo siri ndani ya moyo wake, anayo hiyo haki ya kuhakikisha inakuwa siri mpaka inatoka kwa Watanzania. Hapo katikati, kati ya yeye na Watanzania, hakuna mtu anamuingilia kwa maana hiyo. Mimi nimejua leo ametangulia mbele yake Ndugai. Mimi nimejua nitaondoka bungeni. Nikawa mnyenyekevu. Nimejua kabla sijaondoka bungeni, nimejua Polepole plani iliyokuwepo unaondoka bungeni. Nauliza, ni Mama Samia anasimuliaga watu au nani? Kwa sababu kama anataka niondoke bungeni, si anafanya tu kimya kimya, ndio sifa ile moja ya urais. Siri yako ya ndani kwa maslahi ya nchi ya Tanzania. Hasa wanaosema nani? Nikasema wapuuzi hao wanaongeaga mara zote. Polepole unaondoka bungeni. Nikasema hebu tusubiri basi. Wewe bwana wewe. Mimi uteuzi wangu ndio ulikuwa kiboko. Nimeteuliwa kwa barua inatoka kurugenzi ya mawasiliano ya rais saa 3 usiku. Nilikuwa najiandaa nasoma nyaraka za bunge kesho kwenye kamati ya sheria ndogo. Naona Polepole kateuliwa balozi. Sasa nikatoka nikasema jamani, familia iko pale na nini. Sasa halo, ubunge umeisha. Sasa tumepewa ubalozi. Lakini sasa sina taarifa zozote. Sasa na pale nyumbani nilikuwa si mjini naishi kijamaa, tuna watu wengi wanakaa pale na nini. Na wengine tunafanya nao kazi pamoja kwenye ofisi yangu binafsi, walikuwa hawajaondoka muda ule wa saa 3 Dodoma pale. Na jamani, ubunge umeisha, hakuna ubunge tena. Niko bado kwenye mtandao kueleza namna ambavyo mtandao ndio unapanga mambo yote. Na barua linasema kesho ataapishwa saa 3 asubuhi. Yaani nimeteuliwa saa 3 usiku, saa 3 asubuhi nitaenda kuapishwa. Ile niliipenda kwa sababu haijalishi uko Sumbawanga, haijalishi uko Buhigwe, haijalishi uko Namanga. Usiku huo utakimbia kwa malori, kwa mabasi, ufike Ikulu Chamwino kaapishwe. Nikatafuta suti yangu moja matata pale. Kesho saa 3 kamili niko Ikulu ya Chamwino. Kaingia pale, nimeapishwa. Kipindi kile uingia Ikulu ya Chamwino lazima upige barakoa ile. Piga barakoa hivi wote mnatazamana kwa barakoa. Mimi nimeingia pale, wale jamaa zangu wanasema bwana barakoa. Akasema mimi unajua sivai barakoa. Sasa tunaheshimiana pia. Nimeingia pale ndani, walitazama huku, mimi siku niliapishwa na kiongozi wangu mwingine, labda kwa maslahi yake nisimtaje hapa.
Piga watu wote barakoa pale. Jamaa akanifuata moja, bwana vaa barakoa. Mimi siwezi kuvaa barakoa. Vipi bwana unielewi? Ya mambo ya kuchagua bwana. Kwa nimetulia pale. Kaapishwa. Na ndio ikaanza safari yangu ya ubalozi. Watu wakasema sana, wewe umetupwa. Mimi nikakataa bwana, mimi sijatupwa. Mama hawezi kunitupa mie. Mimi mbona kijana wake? Niacheni maneno bwana. Mama kaona kule kuna kazi ya msingi, nikamshikie maslahi ya taifa kule Malawi. Si ndio kipindi kile niko naivu na fikra kama ya mtoto mdogo. Nimekaa Malawi nimechapa kazi. Sasa yale alifanya andike barua kukataa, nikaanza kuona mbona nikisukuma haisukumiki, nikisukuma haisukumiki, vile vichache ndio unasukuma vinaonekana tena kwa matokeo makubwa na mazuri kwa manufaa ya nchi yetu. Barabarani tena sasa bana, polepole unaondoka hapa unapelekwa Kuba, wenyewe wanaita Cuba, ila sisi tulivyokwenda kule ndo nakajua Kuba. Naondoka tena. Kwa nini naondoka? Sababu huko karibu. Karibu. Karibu how? Karibu where? Karibu which? Karibu when? Vijana siku hizi wanasema namna hiyo. Sasa ndio hivyo unaondoka. Mtu huyo kanipigia simu kutoka Dar es Salaam, ananiambia HP, huyo ni ndugu yangu mmoja ananitaga HP, mtu mzima. Ananiambia HP, unaendeleaje? Basi jambo, shikamoo. Bwana sasa ujiandae, unaondoka. Naondoka kwenda wapi? Unakwenda Havana. Na siku nyingine tukafanya ziara ile ya kule chini. Sasa nitakuwa nasema kwa sehemu nisiguse mambo ya serikali. Waziri mmoja akaniambia, na yeye kama atatizama hii video atathibitisha. Sasa bwana, wewe bwana umemuudhi kiongozi. Nikasema nimemuudhi kwa kitu gani? Akasema wewe si ulikuwa kule kusini? Nikasema ndio. Na usilienda mpaka kule Mtwara? Nikasema ndio. Na usilienda Dar es Salaam? Nikasema ndio. Na usilienda Dodoma? Nikasema ndio. Na usilimalizia Mbeya? Nikasema ndio. Sasa message muombe samahani. Nikasema nimuombe samahani kwa kitu gani? Nimekosea? Akasema mimi nakushauri kama unamsukumia messages, hongera na nini, hongera hongera. Nikasema, nikamtizama yule jamaa nikamwona yule jamaa ana matatizo kidogo, kwa sababu rais kanipa mimi kazi, message nzuri nitampelekea ni kuchapia hiyo kazi, sio kumtafuta kila siku rais kumpongeza kina. Nikasema yule bwana alikuwa anataja hivi, ukiona safiri kutoka hiyo nchi nilikuwepo, si ule mkoa wa mwisho baharini kusini, ndio ukitoka Dar es Salaam si nikaenda makao makuu ndio nitairika tukaenda Mbeya, Mbeya si ndio unarudi kwenye ile nchi. Basi wao watu kule wahuni washatafsiri vinginevyo. Sasa hiyo video nimekupatieni ndio mtandao. Mwaka 2000 na mwaka 95 hao ndio wao wakasema hapana, tunataka kila hiyo holela holela, kila mtu mwenye nguvu na akapata. Ndio nasikia wanasema tutaendaje? Tunasema kuna ndege tume hivi. Nani kwenye CCM? Hata ukitoa wale manguli wa kwenye kundi la mtandao, anakwenda Dodoma, anakodi chartered, kawa mkubwa wa geti kubwa, lakini muda kidogo out. Ndio katika wale juzi niliwaambia. Sasa mtandao huu nitakupa mfano mdogo, na hii story anisamehe. Kanisimulia mzee Kinana. Kipindi hicho nimekuja kwenye chama, nilikuwa mimi pale Lumumba tukiwepo, hasa sasa ilipokuwa Lumumba, niko ofisini kwangu. Kwa mimi alipokuja akanipa mabuku mengi ya kusoma. Kwa nilikuwa nasoma na maswali, naenda ofisini kwake. Tutakaa lisali moja mawili, nitamuuliza maswali, atanisimulia, nauliza maswali. Akasema uje mbinu yao moja na inafanyika kipindi hiki. Kama Masamia hajui, labda yeye anahusika kwa sababu ni nje ya utaratibu wa chama. Na wana CCM wanajua. Yuko waziri mmoja kipindi anapita mikoani, hajatumwa na chama, sio ziara za serikali, anapita pita huko. Sisi wanajua hizi habari. Kwenye wizara yake, it's unfortunate, yani ni bahati mbaya sana. Ningewapa mifano hapa, wizara yake inazidi huduma, lakini madaraka kwa njia za hila. Yeye mwenyewe anajijua yupo. Wanarithishana, wanarithishana, wanarithishana. Wakubwa wale ndio walianza pale, wana vijana wao. Ndio maana nawaambia Watanzania, Lakini kabla ya Watanzania wana CCM tubomoe na tao. Halafu hawa walijua wanaingia kwenye CCM, waitumie CCM kuendeleza maslahi yao binafsi. Sasa mimi sidhani kama CCM ni daraja ya kufikisha watu kwenye maslahi yao binafsi, sidhani, na haijawahi kuwa hivyo. Lakini hawa jamaa walivyoingia na walivyoingia kikundi chao pale, wote wakapeana mchongo, mkubwa akawa mkubwa, huyu wakamuingiza kwenye chama pale, nanielewa, mhazini. Nitawaambia vitu vilitokea pale kwa sehemu mjue. Kama kuna kipindi CCM iliwahi kupigwa ni kipindi hicho. Sasa asinilazimishe nikafanya nje ya desturi kuanika mambo niliyoyajua kwa dhamana yangu ndani ya CCM kumhusu yeye. Atachafuka, hata huko duniani atajulikana si mtu mwadilifu kabisa. Kakaa pale, zile skando zilitokea ile kati ya 2005 mpaka 2011 pale, zile kubwa kubwa mnazikumbuka? Kwani huyu hakuhusika? Yaani sisi tunagombana na mtu hapa, tunashindana naye, halafu sisi tuko na yeye upande mmoja, halafu unakuja upande wa pili, yeye ndo anawakilisha maadui. Mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa kamati kuu anasema mie mvamizi. Mie mvamizi? Mvamizi unamjua wewe? Usiseme hivi bwana. Sasa hili kundi lilikuwa na mtindo huko zamani, ndio mtindo unaendelea sasa hivi. Anapita yule mwingine ameshatangulia mbele yake, anapita kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Sasa kipindi hicho kabla kwanza wanapita kule, walipoingia kwenye utawala akaanza kupita tena kama kumgeuka mwenzie. Unajua katikati ya kundi la mafisi wakikamata mzoga, saa zingine huumana wenyewe kwa wenyewe. Ndio sifa kubwa ya mafisi. Kwa hiyo msiogope, fisi wote ni familia moja. Nataka ninazungumza lugha ya mbuga za wanyama hapa. Fisi wote familia moja. Wanaweza kukamata mzoga wakala mpaka wakaumana. Haimaanishi wanagombana. Wanataka mjue wanagombana, lakini hawagombani. Lao ni hili, maslahi binafsi kwa kuwatumia CCM na rasilimali za nchi yetu. Sasa yule aliyetangulia mbele ya haki, wakati mwenzake ameshika madaraka, anamfuata anamwambia, bwana we, mimi na mpango wa kuteua, nataka kuteua wakuu wa mikoa, nataka kuteua wakuu wa wilaya, nataka kuteua wakurugenzi, nataka kuteua makatibu tawala wa wilaya. Sasa unasemaje? Nataka kuteua wakurugenzi wa bodi, mashirika makubwa makubwa haya, unasemaje? Akasema, basi kiongozi, ni jambo la heri, lakini kama ikikupendeza labda nikalale nayo, halafu kesho nikupe maoni yangu. Anaondoka. Kundi lile. Usiku anachukua simu, anapigia mmoja mmoja ya watu ambao mkubwa wake anataka kuwateua, anamwambia, halo, habari yako? Labda kwa mfano anasema, halo bwana Juma, habari yako? Au halo bwana John, habari yako? Nzuri. Sasa nisikilize bwana, nimehangaika sana kutetea jina lako mbele ya mkulu. Umemkosea nini? Mbona nimehangaika? Inaonekana wewe una jambo baya umefanya kwa mkulu. Umemfanyia nini? Anasema hapana, mimi sijafanya kitu chochote. Anasema basi tuendelee kumwomba Mungu. Na wezi wanasemaga tumuombe Mungu. Ndio maana mtakiwa muwe macho, Biblia imesema watakuja manabii wa uongo. Anasema basi tumuombe Mungu, lakini kaona nikujulishe nimehangaika sana kwa jina lako. Anapigia wote. Sasa huu ni katika mchakato wa mafisi wanakula nyama na kwenye kukulana. Kesho anamwambia mkuu, ile kazi ulifanya vizuri sana, Mungu akubariki. Yaani nimeitizama jina kwa jina, nimeona umahiri wako katika siasa, umeweka watu wa makundi yote. Mimi kwa kweli sina reservation, sina maoni yoyote. Mkulu wake anaondoka anatangaza, Hivi akitangaza heshima pale anapata nani? Aliyetangaza majina au aliyepigia simu wajumbe usiku? Ndio muelewe hawa watu walivyo, lakini lao ni hili moja. Yule akawekwa ni chama, mwingine yule akapewa utendaji na shughuli za bungeni, mwingine akapewa uspika. Sijui kama mnakumbuka mambo haya uspika pale, spika ukaenda, wengine wametangulia mbele ya haki. Hawa ndio waliovuruga mchakato wa katiba. Leo nataka niwaibie hiyo siri, sio CCM, udhaifu wa viongozi wa CCM, lakini kiini cha kuvuruga mchakato. Unajua, unaweza kuwa na kiongozi mdhaifu, lakini kama hajazungukwa na wezi mambo yataenda, lakini kidhaifu dhaifu. Lakini sasa hili kwa mtindo huo vyote viwili. Kwa wakazaa katiba hii hapana, hii katiba mbaya ina miiko mikali kwa viongozi, hatuwezi kutoboa. Yule bwana akasema kama katiba iliyokuingiza nataka na mimi niingie na hiyo hiyo. Yaani ameshajipangia yeye kuona ni yeye. Unakumbuka kwenye kikao hapa nimewaonyesha wameshajipangia, huwa wanajipangia wao. Hata ile dhana ya kusema kiongozi huletwa na Mungu, wao hawaamini. Wanaamini kiongozi wanamtengeneza wao. Na huyu bwana sasa ndiye mwandamizi mwezeshaji wa kundi lao na ndio anayefanya hivi. Na remote, sijashika remote. Remote. Sio kama nielewa vizuri. Wewe jiulize swali. Unajua mimi kama mwana CCM naweza nikauliza kwa sababu nimekuwa nikisikia teuzi nyingi zikitoka. Kwa mfano juzi Januari tunaenda kupata makamu wa mwenyekiti. Makamu wa mwenyekiti. Mbona imeshaliki nje? Imeshatoka nje. Na imetoka mara mbili. Vile tulimwona mwenyekiti amekaa kikao na mzee Pinda, samahani kwa kuwataja, na mwenyekiti unisamehe kwa sababu ndio umahiri wa chama chetu kugonganisha hoja, na anayetaka kunipinga naye aje na hoja mbadala, hoja zangu zitakuwa dhaifu. Tukajua watu wakasema mzee Pinda. Baadaye sikiliza, siku moja anaongea mzee Wasira anasema na mimi nilijua mimi stahili hii nafasi ambayo ni rais huwa ni pendekezo la mwenyekiti. Muelewe hichi kitu hapo, kwa sababu kama aliambiwa na Mama Samia kujibrag baadaye kwamba ni masikio, nataka nikupe kazi, unaiweka hapo, hata mkeo umwambii au mama, hata mmeo humwambii. Huyu anasema nilijua ni mimi, kwa hiyo ikakupa uhakika ni wewe, kwa sababu ni mawili. Basi mimi nita question sana na ukomavu wako kama kiongozi wetu, kwa sababu uongozi mtu. Sasa kama kwenye chama tumefika level hiyo, kwa chama anakuwa anakiongoza nani? Halafu kingine ambacho nataka niwaeleze hapa, kwenye chama pale tuna watu pale ambao ni kundi la mtandao. Mimi kipindi fulani nikahuzunika sana kwa ajili ya Mama Samia. Haya maridhiano sasa alikuwa anafanya na vyama vingine, lakini ndani ya sisi wamekosa uadilifu makubwa ya kiuadilifu. Au anaridhiana na nani na nani? Anaridhiana kati ya yeye na kundi la mtandao kwa faida ya nani? Chama cha Mapinduzi. Watu wa mtandao wamevuruga CCM. Watu wa mtandao ndio wamefanya tumepata 58% mwaka 2015. Sasa maridhiano yako mwenyekiti na hawa, uhalali wake unatoka wapi? Unaona mwanamtandao ndiye kaingia nafasi ya juu kabisa pale, mwanamtandao. Kidogo huku na huku kidogo. Kwani ile mwaka 2015 ni nani walitoka nje ya desturi za chama chetu kupinga maamuzi ya kamati kuu? Emmanuel Nchimbi, Sofia Simba na ndugu yetu mwenyekiti mkoa wa Dodoma. Kwa mimi nikauliza swali, kwani hawa hawajulikani? Hawajulikani? Alafu nitawaambia kitu kimoja, na hii naitoa challenge kwa ndugu zetu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu na ninyi msipofanya kazi yenu vizuri ndio mnamuingiza machaka kiongozi wetu. Kwa ninyi hamjui kwenye kundi la mtandao walishatengeneza mtiririko wa viongozi kwamba akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Kwa hili halijulikani huko? Kama linajulikana, kwa nini mnaruhusu makosa afanye kiongozi wetu kuweka watu ambao unajua wanautafuta uongozi? Mwiko mkubwa kwenye chama chetu kuutafuta uongozi. Hawa unawajua tangu mwanzo wanautafuta uongozi kinyume na desturi, kanuni na katiba ya CCM. Kwenye katiba ya CCM, kanuni na desturi nzuri, uongozi mtu hupewa, hautafuti. Mimi nimeimba hilo miaka yote nikiwa mkuu wa itikadi kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa unapoona watu wanaoutafuta uongozi na ile succession plan inafahamika, nauliza Mama Samia anajua hili au hajui? Hasa unaona kwenye maeneo yote nyeti ameweka ama wanamtandao daraja la pili au wanamtandao daraja la tatu. Wana CCM nawapa changamoto, tazameni kwenye chama chetu, kwenye safu ya uongozi muna wanamtandao wangapi? Au tuseme Mama Samia ni sehemu ya mtandao. Haya, nauliza maswali tukitoka hapo, kama tumekubaliana, sijui mlishakubaliana, mimi sijui, kwamba mtandao ndio mwelekeo wa mbele kwenye chama chetu. Mnakumbuka madhila tuliyapata kwa CCM mtandao kuwepo kwenye nchi yetu? Kimeharibika chama na imeharibika serikali. Zile rushwa za kukwapua mapesa kule BOT, hamjui wanaohusika? Jamaa yangu, hamjui wale walikwenda kukwapua mapesa kule kwenye benki moja hivi, wanaondoka na sandarusi, hamwajui? Mbona walikuja kuzungumza wakasema hizi pesa sio zenu, yaani pesa zikusanywe Tanzania, si ndio? Halafu baadaye mseme sio za kwetu. Tusifanyane ujinga nyinyi bana. Sikiliza, you can fool a person once but you cannot fool persons all the time. Yaani unaweza kudanganya mtu mmoja mara moja, lakini huwezi kudanganya watu wengi mara zote. Mimi nimekataa hiyo. Naijua hiyo, sikubali. Na nitasema mwanzo mwisho. Kwa leo hii CCM nalikuwa mjitafakari, wajumbe wa vikao mlikuwa mjitafakari. Haya tunayoyaona yanalinda maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Sasa unagundua hapa una wanamtandao kwenye nafasi zote nyeti kwenye chama chetu, mpaka kwenye safari ya kwenda kwenye dola. Mbona usalama wanajua? Na hata usalama wa upande kule wa wapiganaji inajulikana hii story, kwa sababu haya mambo yanachefusha watu wote wema wa taifa letu, kutupangia viongozi kwa maslahi yao, kuamua nani awe nani asiwe, kusema mtoe huyu mpeleke kule. Hiyo dhamana tumempa Mama Samia tu, ni yeye tu tumempa. Lakini kwa mfano ukitazama nchi nyingine, unakuwa na mtu mmoja hivi tajiri mkubwa, lakini kama mnavyofahamu kuna matajiri wa aina nyingi. Kuna national bourgeoisie, au ni matajiri wakubwa wameutafuta utajiri wao, si ndio, kwa kufanya kazi. Ehe. Halafu kuna wale comprador bourgeoisie, yani hawa ni wa matajiri madalali, matajiri madalali. Ehe. Sasa unapokuwa na matajiri madalali kwenye nchi nyingine huko, tajiri dalali anakuwa anadalalisha, anadalalisha, anakuwa mkubwa. Halafu unapata bahati na hii inazungumzia kwenye nchi nyingine sasa. Labda huyo kwenye nchi nyingine kwa rais anakuwepo, Ana mtoto anakuwa na urafiki na yule comprador bourgeoisie, urafiki wa hivi hivi, pete na kidole. Sasa kwenye hizo nchi zingine mtoto wa rais anakaa Ikulu, lakini pia unaona saa zingine labda mfano hizo nchi zingine mtoto wa rais anatoka huko anakwenda kwenye nchi nyingine kufanya biashara. Hata nijibu mtu hapa, kwani mtoto wa rais kufanya biashara kitu kibaya? Ah, sio kitu kibaya, but itakuwa ngumu kukutofautisha. Kwa kama alivyokuwa anaongea mzee Mwinyi, I mean mzee Nyerere akimwambia mzee Mwinyi, Ikulu ni mahali patakatifu. Ikulu ni mahali patakatifu. Hauwezi ukapatumia Ikulu kama pango la walanguzi, haiwezekani. Sasa hawa ndio wote wale wote kabisa ndio wanahusika na mambo haya hawa. Sasa hawa ndio kule Angola tunaita futungo. Futungo ndio wanaongoza nchi kupanga safu kirafiki. Kwa nataka huyu ndugu yangu bwana, nimechanganya mambo mengi, nataka nimueleze tu ya kwamba mimi namshukuru Mungu nimefanya kazi ambayo nimemaliza kwa heshima kubwa. Sikuwahi kuwa na kashfa yoyote kwenye Chama cha Mapinduzi. Hata mwaka 2021 nilipoitwa na kamati ya udhibiti na nidhamu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mzee Japhet Mangula, Philip Japhet Mangula, mzee wa mafaili, wakanipa tuhuma zangu, nilizijibu zote vilivyo. Sikuwahi kupewa barua wala sikuwahi kupewa dhambi zangu wala sikuwahi kuitwa kwenye vikao vingine. Baadaye na nikashukuru Mungu nikaenda ubalozini. Sasa kama ulikuwa umeitwa mdhambi kwenye maadili na kule huchomoki, ndugu yangu, mimi nikapewa ubalozi. Yeye alijiuzuru kwa sababu ya kujivua gamba. Tena mtu mmoja atakuwa na uchungu mkubwa naye atakuwa ndugu Wilson Mkama, katibu mkuu aliyehudumu kwa muda mfupi sana, katibu mkuu ambaye alifanya kazi nzuri ya kimageuzi kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini kisiasa wakamfunga mikono na miguu na wakamfumba macho, akaishia kuwa anasoma magazeti tu ofisini, maskini mzee wa watu, wakampeleka mpaka wakamweka wakati mgumu sana. Lakini yule Wilson Mkama hasemwi kama katibu mkuu aliyefanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi. Ni Wilson Mkama mwaka 2011 anatengeneza utafiti mkubwa wa chama na kutengeneza mwelekeo wa mbele wa chama kwenye kitabu cha Haja na Hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwani walifanya nini? Si ndio lile limradi likagoma, wakaita kujivua gamba, yalivuka magamba. Ndio magamba hayakuvuka, wakaishia kuvuruga mchakato wa katiba, wakaendeleza kufanya vurumai. Ndio tunafika mwaka 2015 wanataka kuweka watu wao kama ulivyo utaratibu wao. Asingekuwepo mzee Mkapa tungepigwa bao. Ndio anaibuka John Pombe Joseph Magufuli kama mtu compromise kwamba hatutaki huyu, hatutaki huyu, hatutaki huyu, lakini huyu anaweza. Ndio John Pombe Joseph Magufuli anapenya hapo anakwenda. Lakini naye amekuwa kwenye mapambano makubwa kabisa. Mmojawapo ya wanachama wa mtandao, mimi sasa huwa sipendi kumrejea mtu ambaye hayupo kwa sababu hatakuwa na haki ya kujisikiliza. Mimi amenisimulia mara kadhaa namna ambavyo wanapambana kumvurugia kazi yake. Magufuli alikuwa tu halali usiku kwa sababu hana usingizi au ana kazi nyingi za serikali. Alikuwa anahangaika na hujuma alizokuwa anafanyiwa na hawa watu wa kundi la mtandao. Sisi tumekuja kwenye chama, mimi nilikuwepo kwenye vikao vyote vya ndani na vile rasmi, vya ndani zaidi na vile rasmi. Tukasema chama hichi yani lugha ambayo nitaitumia mnisamee, kimebakwa mno, mali zake zimeibwa. Haya, sisi tunaondoka pale na wajumbe wa kamati kuu, Mama Samia naye alikuwepo, Mzee Majaliwa alikuwepo, Ehe, watu wengi walikuwepo. Yale mabilioni ya Chama cha Mapinduzi, nani alikuwa amechukua? Nani? Yale mabilioni tuliacha pale kwenye chama, nani alikuwa ameyachukua? Acha bwana, acha wewe, usitaki niende deep, umeelewa? Usitaki niende deep, maana sasa nitauliza zile bilioni bado ziko au haziko? Alafu niwaambie hawa watu wanaitwa comprador bourgeoisie, hawa wafanyabiashara madalali, muwe macho. Ndio maana sekta ya madini haipigi hatua. Haipigi hatua kwa nini? Kwa sababu kampuni ya nje inakuja hapa inajifanya ni wawekezaji, wanakuja na pesa zao kutoka nje, kumbe yuko mtu hapa Tanzania ndio kaja nao, yani hii kampuni, alafu baadaye wanajitoa, anaibuka yeye. Kuweni macho. Ndio maana nawaambia 2025 tupende tusipende, nawaambia kwa unyenyekevu, mwage oil kwenye Chama cha Mapinduzi. Kama mtashupaza shingo, tutalazimika kufanya uamuzi ambao huwa unatumika tu wakati wa dharura. Ni kama kwenye ndege, maboya huwa hayatumiki, ila tunakumbushwa kila siku kuhusu uwepo wa maboya kwenye ndege. Sasa tusilazimike tutoe maboya, tusilazimishane kutoa maboya kwa sababu tu ya viongozi wanashupaza shingo. Wanashupaza shingo. Wewe ni maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi na Tanzania. Muogope Mungu, ona soni. Kwa hiyo mimi narudia tena, tuwe macho. Sasa baada ya kusema haya kwenye madini, kumbuka tupate mgombea anayetambua madini yetu yamebakwa na kuibwa na kudhulumiwa muda mrefu. Ukipekenyua pekenyua unajiuliza, mbona tunaondoa malori kwa malori ya madini yanahitajika Ulaya huko, licha ya kwamba wanatuambia sisi tusitumie. Kwa nini hatupige hatua? Kwa nini uko nyuma ya sisi kuto kupiga hatua? Nikipiga hivi ndio mnanielewa. Huyo ndo anasema ana uhalali wa kusema, amejitokeza kusema kwa sababu yeye ndiye mwandamizi na mwezeshaji. Sasa kaona haka kajamaa kanakuja kubagaza wanamtandao, na wanamtandao wenyewe wanachelewa kutoka, na mimi nataka mtoke. Kila atakayetoka nitagonga spana za kukuhusu mwenyewe. Kila atakayetoka mi full nondo nazo, kwa sababu kama kuna madocument mliwahi kupoteza, mlipoteza madocuments pale kwenye Chama cha Mapinduzi, lile faili kubwa lililokuwa la muhusu yule mwingine ndio lile walilipoteza wake. Kila huyu anzia ngazi ya kifamilia mpaka ngazi ya makundi yenu. Watuone, tunaona vizuri. Sasa kule nje pia kwenye upinzani wanaona mambo haya. Sasa jamani, kama wame kwenye uchaguzi itakuwaje? Ndio mnatuchafulia hata image ya Chama cha Mapinduzi. Mmekimbia wajibu wenu wa kutengeneza utaratibu mzuri na kuushusha chini. Ndio asili ya vyama kama vyetu. Sasa kule nje nao wanalia, wanasema bwana, hakuna uchaguzi bwana, hatuamini, lazima tuweke mambo sawa. Sasa wakati tunaweka mambo sawa, kap kap, viongozi wao kap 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 kap. Hapa sasa napenda kupendekeza mambo yafuatayo. Tuna haja ya kuwa na mjadala wa kitaifa wa uelewa wa pamoja na mwafaka kuhusu tunakotaka kwenda, tukitazama tulikotoka na tulipo. Na haya siyasemi mimi tu, ninayasema haya kutoka kuna precedent, kuna ushahidi tumeshawahi kufanya kabla palipokuwa na mkumza na taifa, tukikubaliana tuzungumze, na hii inampelekea mzigo huu mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Beba, haiwezekani Watu viongozi wa dini wanasema oh, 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 oh. Viongozi wananchi CCM nao wana, na sisi tukikubaliana kuzungumza. Nawashukuru sana, asanteni. Mungu awabariki watu wake, Mungu abariki viongozi wetu.